Ambao wanahitaji.
Kuambia kwamba sisi tunataka kukua pamoja sisi wote. Na rais sasa unajua ako kule juu. Sasa sio rais anaenda kutafuta wale wengine. Wale sasa waenda kumtafuta. Rais yuko mlimani na mheshimiwa wote akiwemo hata Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni kiongozi wa mlima, anatoka kutoka mlima na rais yuko mlimani. Ni rahisi sana sasa yeye asonge tu kidogo aingie kwa mlima asalimie rais. Sio sisi tu kwa sababu ni mlima yeye anasema. Yes.
Wameingia serikali wametosha, lazima kuwe na upinzani. Sisi zote Kenya ni ya vyama mingi, sisi zote tuwezi ingia chama moja kama wakati wa KANU. Saa hii Kenya inatambua multi party. Rigathi Gachagua anaunda chama yake. Sasa yeye ashateswa, yeye hataki mambo ya Ruto. Amesema amemalizana na Ruto na madeni ya Ruto walilipa kama watu wa Mlima Kenya.
Watu wa mlima wamesema ni wakati wa kufanya kazi, siasa ni baadaye. Kwa hivyo sasa tunaambia kina Osoro, boss ako juu ya mlima, na tunaamini ya kwamba Saturday atafika hapa Kiambu, atakuwa pale Lari na pale Githunguri, na watu wa Kiambu na pia Lari na Githunguri wanauliza anafika saa ngapi ili wawe hapo, na tunaamini ya kwamba tutakuwa hapo na kwa
Waone yule mtu amewatesa sana, yule mtu amefanya uchumi uwe ngumu sana, yule mtu amemtesa, yule alimsaidia sana kuwa rais, yule ametesa watu, lazima muone. Na tena niseme Maina Njenga
IEBC. Si ataenda tu interview na atakuwa interviewed, marks itatolewa, itakuwa in public, tujue ni yake na nani. Tuache tu kukua dunia ya kucomplain tu kila saa na kuita tu kila saa kila saa kucomplain. Hata hii extension ambayo tumepanga ya wiki 2 haiko kusuluhisha hiyo maneno, ni kupatia hii team time, kwa sababu wale wengine wamebaki bado ni wengi, ndio waweze kucomplete hii report yote, because election in Kenya is very emotive. Lakini sasa wewe ukisikia lawama ama complain ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, saa hii ndio unaanza kujua Mheshimiwa Kalonzo amekuwa akicomplain kutoka 2007.
kama hiyo itakuwa hivyo basi, hiyo panel iseme namna hiyo, waweke advertisement tena tuone itakuwa namna gani. Kwa hivyo tuseme wakati kuna vyama, tunauliza tu vyama vyote vihusishwe, yaani kuwe watu wakikaa wakiongea, tuhakikishe kama kuna mahali popote kuna shida kidogo imetatuliwa. Mambo ya Mlima Kenya.